Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika iman, kaifa nakunu fi Ramadan? Vipi tuwe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Tunaendelea kukumbushana yale ambayo inatakiwa tuwe nayo ili tuweze kupata thamani ya masiku haya machache ya kuhesabiwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika darsa iliyopita tulikuwa tunazungumzia thamani ya swala ili tuweze kujua ina thamani kiasi gani katika maisha yetu na hatimaye tuweze kuishikilia vilivyo. Leo biidhnillah tazungumza nukta mbili vile vile. Nukta ya kwanza katika faida za swala, annahu au annaha tughassilu alkhataya. Ibada ya swala, kama ulikuwa hujui, jua kuanzia sasa kwamba swala ni kifutio cha madhambi. Swala ni kisafishio cha madhambi. Swala inasafisha madhambi. Allah Jalla waala katika Qur'an anasema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala kawaida yake na tabia yake inazuia, inakuwa ni kinga, inamkinga mtu na machafu na maovu. Lakini kadhalika katika hadith sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu wa ardah, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Jabir Allah muie radhi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, mathalu salawati alkhams, mfano wa hizi swala tano za faradhi, kamathali nahrin ghamrin ala babi ahadikum, ni kama mfano wa mto wenye maji mengi upo katika mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu kulla yaumin khamsa marratin, anaoga mtu huyu katika mto ule kila siku mara tano. Hadithi hii imekuja katika lafdhi nyingine, araaitum law anna nahran bibabi ahadikum, mwaonaje kama mbele ya mlango wa mmoja wenu pana mto, yaghtasilu minhu kulla yaumin khamsa marratin, anaoga katika mto ule kila siku mara tano. Hali yabqa min daranihi shay, je, atabakiwa na uchafu wowote katika mwili wake? Qalu la yabqa min daranihi shay. Masahaba wakamwambia Rasulullah, haiwezekani mtu akabaki na uchafu anaoga kila siku mara tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhalika mathalu salawati alkhams, huo ni mfano wa swala tano, yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah anasafisha madhambi kupitia swala tano. Kwa ndugu yangu katika iman, sisi sote tuna madhambi, sisi sote tuna makosa, lakini kadiri unavyoswali ndio kadiri inavyoswala inakufutia madhambi, ndio kadiri unavyokuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika fadhila za swala kuna swala za usiku. Hapa nimezungumza swala kwa ujumla, lakini swala za usiku mathalan, ndani ya mwezi wa Ramadhan kunapatikana swala za usiku ambayo ni qiyamu tarawih au salatu tarawih au qiyamu layl, ita utakavyoita. Allah Jalla wa Ala ameeleza kuhusiana na thamani ya swala hizi, na yasema haya katika kuashiria vipi tuwe katika Ramadhan. Katika Ramadhani inatakiwa tuipe thamani swala hii ambayo inapatikana katika Ramadhani tu, ambayo ni swala ya tarawih. Swala hii tuipe thamani kwa maana tubakie katika qiyamul layl ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo nikutajie shay'an min fadlihi, kidogo katika fadla za kisimamo cha usiku. Allah tabaraka wa taala katika surati Sajda aya 15 mpaka 17 anasema Allah tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Kisha akasema tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah anasema innama, hakika si vinginevyo, yu'minu biayatina, wanaziamini na kuzifanyia kazi aya zetu, wal ayatu shar'iyya wal ayatu alkauniyya, wanaoziamini na kuzifanyia kazi, alladhina idha dhukiru biha kharru sujada, ni wale ambao pindipo wanapokumbushwa aya hizo wanaporomoka wakisujudu. Wasabbahu bihamdi rabbihim, wakamsabihi Mola wao na kumtukuza. Wahum la yastakbirun, na wao hawana sifa ya kibri katika ibada, hawana sifa ya kibri katika taa ya Mola wao. Tatajafa junubuhum, katika sifa zao zinaachana mbavu zao, anil madaji, na matandiko yao. Wakati wa usiku wanalala, kisha mbavu zao zinaachana na matandiko. Yad'una rabbahum, wanaamka kumwabudu Mola wao na kumuomba khaufan wa tamaa, wanamuomba katika hali ya hofu, wakifikiria makosa yao na mapungufu yao na uzembe wao upande wa maamrisho ya Allah Jalla waala na neema nyingi za Allah zilizowazunguka, wanakuwa na hofu kwamba huenda Allah atatuadhibu kwa sababu ya uzembe wetu. Wa tamaan, lakini vile vile wanaabudu katika sifa ya kuwa na hamu ya mazuri yale aliyoahidi Allah Jalla waala, na tamaa ya kupata malipo hayo ambayo Allah Jalla waala ameahidi na kuyaandaa maalum kwa waja wake waliokuwa wema. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun, na yale ambayo na sehemu ya vile tulivyowaruzuku wanatoa. Haya ni baadhi ya mambo tunatakiwa tuyafanye katika mwezi huu wa Ramadhan. Inatakiwa tulale tupate kupumzisha mili, lakini sehemu ya usiku tuamke tufanye ibada, dua zetu ziwe na misingi hii miwili, alkhawfu wat-tamaa, alkhawfu war-raja. Uwe na matumaini na wakati huo vile vile uwe na hofu ikusukume kufanya ibada kikamilifu, lakini pia sehemu ya kila alichokuruzuku Allah uwe ni mwenye kutoa. Ndio Allah akasema, fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, hakuna nafsi yote inajua, hakuna mtu yote anajua mazuri ambayo Allah Jalla waala amewafichia, amewawekea waja wake wema katika yale ambayo yatawafurahisha macho yao wakiyatazama. Jazaan bima kanu ya'malun, ikiwa ni malipo mazuri ya matendo mazuri waliowekeza wakiwa huko duniani. Kwa hiyo ukifahamu fadhila hizi, malipo haya mazuri, ahadi nzuri hizi za Allah Jalla waala, bila shaka utakuwa unapata hamasa ya kufanya ibada na hasa kuamka usiku. Bali Allah Jalla waala amewasifu waja wake wanaosimama usiku kwa sifa nyingine, sehemu nyingine katika Quran, katika surati Al-Furqan aya 64 mpaka 65, akasema Allah tabaraka wa taala, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaqulun rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Zimekwenda aya mpaka Allah akasema ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarra wa muqama. Zisome aya hizi, zitakupa hamasa ya ibada. Katika sifa za waja wema ni kwamba wanalala usiku kisha wanaamka wakisimama visimamo vya kunyenyekea mbele ya Mola wao, wakirukuu na kusujudu, lakini wanamuomba Allah wakinge na adhabu za Jahannam, kwa sababu Allah anaieleza Jahannam hakuna mtu anaweza katahammal. Kwa hiyo wanaogopa, ndio hii arrahba, wanakuwa na hofu ya kumwabudu Mola wao katika mazingira ya kuogopa adhabu alizoziandaa Allah Jalla waala. Ndio Allah anasema watu aina hii wenye kufanya hayo yaliyoelezwa watalipwa vyumba vya peponi huko, alafu watapokelewa kwa maamkizi mazuri na salamu, wakipokewa na hao watu wa peponi. Allah atujalie katika hao. Kadhalika katika hadithi ambayo anaisimulia sahaba mtukufu Abu Huraira, Allah Jalla waala amwie radhi, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin ila samai dunya. Na hadithi hii tulieleza katika kipindi kilichopita. Anateremka Mola wetu mtukufu mpaka katika mbingu ya dunia kila siku. Hina yabqa thuluthu llaili al-akhir, inaposalia theluthi ya mwisho ya usiku, kisha anasema man yad'uni fa astajiba lah, nani ananiomba nimpe? Man yasaluni fa utiyahu, nani anataka ananiomba nimjibu? Nani anaomba nimpe? Man yastaghfiruni fa aghfira lah, nani anataka msamaha nimsamehe. Vile vile Mtume swalla sallam akasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kusimama katika mwezi wa Ramadhan kwa imani ya sawasawa na kutaraji malipo kwa Allah, Allah anamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Ndugu zangu, hizi ni shay'un min fadaili qiyamil layl, kidogo katika fadhila za kusimama usiku. Kwa hiyo nini tufanye katika Ramadhan? Haya ndiyo ya kufanya. Usilale usiku mzima, yani tangu umelala mpaka unaamka unaamshwa na alfajiri. Hapana, utakuwa hujaitendea haki nafsi yako. Lakini vile vile usiwe ni bakhili. Waja wema kama tulivyosoma katika aya zilizotanguliza katika surati Sajda, ni kwamba kile ambacho Allah amekujalia kidogo, mega pia kidogo, wekeza kwa ajili ya akhira yako. Lakini dua ziwe nyingi. Wakati wa usiku ule tukiamka, tukithirishe dua, tumuombe Allah jalla waala kwa ikhlasi, kwa yaqini. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah jalla waala hali ya kuwa mna yaqini ya kujibiwa maombi yenu na Allah tabaraka wa taala. Bila shaka akiona ukweli na ikhlas katika moyo wa muombaji, Allah jalla waala ni karim. Ndio maana akatutangazia kuwa yuko karibu nasi, anajibu maombi ya muombaji pindi anapomuomba. Akasema Allah tabaraka wa taala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, kwamba waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi waambie niko karibu nao, najibu maombi ya muombaji pindi tu anaponiomba. Kwa hiyo tukithirishe kumuomba Allah, Allah ambaye ni Mola mkarimu, Allah ambaye ni Mola mwenye huruma, Allah ambaye anatamani kuombwa, anataka kuombwa, bali ameamrisha aombwe, na asipoombwa anakasirika. Acha kupeleka shida zako kwa watu ambao leo anaweza akakupa, kesho akakupa, lakini siku ya tatu atakuchukia, ataanza kukusema, atakuteta, atakusimanga. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni jawadun karim, mwema, mkarimu, mtoaji. Angalia tangu Allah jalla waala alipoumba mbingu na ardhi na akawaweka watu duniani na viumbe wake wengine, anawapa tu wala haishiwi. Utoaji wake haumalizi chochote katika hazina zake. Muombe huyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nihitimishe jalsa yetu ya leo kwa kusema tujifunze kupeleka shida zetu kwa Allah na sio kwa watu. Moja. Lakini mbili, tuombe tukiwa na yakini kwamba tukiomba tutajibiwa, tunamuomba tajiri anayemiliki atatupa. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu na la mwisho, tutambue thamani ya masiku haya machache tulionayo. Allah ameyaita ni masiku machache. Ndugu zangu, ni machache. Ikikatika siku ya kwanza, siku ya pili, unaiona Ramadhani hiyo. Mfano wake ni kama kitu kimefungwa katika daira, katika kamba, kisha ukakata ile kamba, vile vitu vinaporomoka na kumwagika kwa spidi. Hakadha ayamu Ramadhan. Hivi ndivyo yanavyokuwa masiku ya Ramadhan. Lakini mtazamo huu ni kwa kina nani? Ni kwa wale wenye uelewa sahihi. Ama wale ambao ni kinyume chake, wanaiona Ramadhani kama ni adhabu, kama ni mzigo, kama ni shida, masiku yake wanaona yamekuwa mazito, na ndio wale ambao ikimalizika Ramadhan furaha yao huwa ni kumwasi Allah siku ile ya kwanza, Yaumul Eid, wanaona kama vile sasa tumetoka kifungoni. Lakini mu'min analia, anaiaga Ramadhani hali ya kuwa analia, anayaona masiku yamekwenda mbio, anaona nini amefanya, kama hajafanya chochote, anabaki ni mwenye wasiwasi kama vile amali zake zimekubalika ndani ya Ramadhani. Ndio tukaambiwa masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakimuomba Allah miezi 6 awafikishe katika Ramadhani. Wakifika katika Ramadhani wanajipinda, wanawekeza, kisha miezi 6 mingine wanaendelea kumbembeleza Allah awatakabalie amali zao walizofanya katika Ramadhani iliyopita. Fakanati sanatu binisbati lahum kulluha Ramadhan, kwa upande wao ikawa mwaka mzima wote ni Ramadhani. Miezi 6 ni ya kuomba kufika na miezi 6 ni ya kuomba kukubaliwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi atujalie tuwe ni wasikilizaji wazuri ambao tunayafanyia kazi mazuri tunayoyasikia, na kwa kuwa nimesisitiza dua kwa wingi, na mimi nakuombeni msinisahau katika dua zenu njema, kwa sababu nimekukumbusheni. Allah jalla wala atujalie tu ni wenye kukumbukana tukiombeana dua. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.